Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi mwenyewe naitwa Deo Ndejembi, naibu waziri wa nchi katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Na leo nimekuja hapa kwanza kwa niaba yake waziri kutoa pole sana ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wana Kariakoo na wale wote waliokumbwa na janga hili la moto katika eneo hili. Mheshimiwa Rais anatoa pole sana kwenu. Lakini vile vile pole nyingine inatoka kwake waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, ambaye ndiyo amenituma kuja hapa. Na sisi tunafika hapa TAMISEMI kwa sababu ndio wenye halmashauri, ndio wenye jiji, wasimamizi wa jiji, ndio wasimamizi wa wilaya, ndio wasimamizi wa mikoa. Kwa hiyo tunafika hapa kujionea hali ambayo ipo kwa sasa. Sasa nianze kwa kutoa pongezi za dhati kwa serikali ya mkoa na serikali ya wilaya na vyombo vyote ambavyo viko chini yao kwa kazi nzuri walioifanya katika kuhakikisha moto huu hausambai na mali za watu hazipotei. Lakini vile vile nitoe pongezi kwenu nyinyi wote ambao mmekumbwa na janga hili. Mmekuwa na subira, mmekuwa watulivu na kuendelea kusubiri kuona taratibu ambazo zinachukuliwa na serikali ya mkoa, kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba mkuu wa mkoa ameunda timu ambayo ipo na vyombo vya ulinzi na usalama. Tutasubiri taarifa ya ile timu ili kuona nini kifuate baada ya hapo. Mimi leo sikuja kusema maneno mengi, nimekuja kujionea ili tuweze kuchukua hatua katika halmashauri zetu nchini na mikoa yetu na wilaya zetu kuwa na utayari kwa ajili ya kukabiliana na majanga kama haya ya moto. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa ameniagiza kuelekeza wakuu wote wa mikoa, wakuu wote wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanafanya tathmini katika maeneo yao ya utawala ya utayari wa kukabiliana na majanga kama haya ya moto, kwa kuhakikisha kama hapa Dar es Salaam, hapa Kariakoo wanashirikiana na mamlaka ya maji ya Dar es Salaam kuwa na maeneo kwa ajili ya maji ambayo fire inaweza kuyatumia. Vivyo hivyo na maeneo mengine katika nchi yetu. Hilo ni jambo kubwa ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi mara moja. Kwa hiyo tumekuja kuona vile vile ni namna gani hatua za dharura zinaweza zikachukuliwa pale linapojitokeza janga siku nyingine. Hatuombei majanga, lakini pale ambapo yanatokea ni namna gani hatua zinaweza zikachukuliwa haraka na mamlaka zetu za serikali za mitaa. Kwa hiyo sijaja na mengi zaidi ya pole sana kwenu, pole iliyotoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pole ambayo imetoka kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mengine haya ya kiutawala na kudili na viongozi wenu hapa tutayafanya kiofisi, ndani ya ofisi kwa kutumia mamlaka yetu ya mkoa, serikali yetu ya mkoa, serikali ya wilaya na vyombo vingine ambavyo vipo, na pale ambapo itakuwa michakato imekamilika basi mtaletewa taarifa. Lakini leo mimi na naibu katibu mkuu TAMISEMI tumekuja kujionea, maana na sisi tumeona kwenye vyombo vya habari, tumepata taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa. Sasa leo na sisi tumekuja field kuweza kuona hali ilivyo ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi ya pole na hiyo kujionea hali ambavyo ipo na kujua hatua ambazo tutazichukua kama serikali na sisi wasimamizi wa serikali za mitaa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.